Nina furaha kwa kweli kuona mdogo wangu Gigy. Baba alisema umetuheshimisha, tunasema umetuheshimisha kweli, kwamba msimchukulie mtu the way you are. Hapana, kila kitu kinawezekana. Understand?
Yes.
Wangapi wapo ni wazuri na hawapo huko na hawajaolewa, lakini leo nani kaolewa? Tuko hapa tuna celebrate, tumevaa, tumependeza kwa sababu Gigy ameamua kuonyesha msimamo wake kwamba I am a woman and I have to be a woman. Understand?
Yes.
Wengi mliokaa hapa, wengine najua mnatamani, lakini ndo sio riziki zenu. Riziki iko kwa nani? Kwa Gigy. Kwa hiyo Gigy, mdogo wangu, wasikukatishe tamaa na kuambia Mwenyezi Mungu kama alipanga na amepanga, tuko hapa, basi insha Allah kamlee mume wako. Usisikilize maneno ya watu, maana watu baada ya kuoana ndo unajifanya alikuwa na fulani, mtaachana. Funga masikio yako, weka pamba. Wazungu sio wajinga, walitengeneza zile pamba. Weka masikio pamba, mwangalie mumeo, mlinde mumeo, ukiweza pigana kwa sababu ya mumeo. Mimi ukiona kuna changamoto unaitaga ngumi, niko. And you know that twin, hatushindwi. Mdogo wangu Gigy unamuona ni superwoman. Umepata mwanamke anajitambua. Achana na vilivyopita, kila mtu ana past zake, lakini amesimama leo hii mbele ya umati wa Muhammad. Tuko hapa kwa sababu tunampenda na kwa sababu amekuchagua wewe. DJ, nipe ule wimbo. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana, sijali yale maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele. Tunatuahidi sisi tuko Zombi Estukizi, mwingine Sanja Jaimeron, tunawaomba sana mambo kwa ushahidi. Hii video itatunzwa. Ehe, Jay Melody, chuma umekiona chuma. Wengine mko wapi tafadhali tusogee hapa. Gigy anataka kutoa mambo kwa ushahidi. Huyo anatosha. Ehe, haya Gigy, jimalize mdogo wangu.
Mimi naahidi kuwa mtiifu, naahidi kuwa mwenye busara, nitaheshimu ndugu zake kama ninavyoheshimu ndugu zangu, nitawasaidia kama ninavyowasaidia wengine, kwa sababu roho hiyo Mwenyezi Mungu amenipa. Pia kingine, mimi naahidi hapa hakuna mke wa pili wala ndoa kuachana.
Anaitwa nani?
Anaitwa
Anaitwa Gigy Money. Hakuna mke wa pili wala hakuna nini. Safi kabisa kaka. Shahidi, shahidi umesikia?
Nipo.
Kasemaje?
Bwana, kuhusu kuweka ahadi, hiyo ahadi itabidi uitimize kwa sababu usipoitimiza ndoa imekufa.
Kwa sababu
Kwenye ndoa pia kuna jambo hilo la kuweka ahadi. Kwa hiyo kama umeambiwa hamna kuoa tena, ndugu yangu, shughuli unayo.
Haya, tunarudi kwa bwana harusi ambaye ndio shemeji yetu. Shemeji. Haya, tunaomba ahadi yako mbele ya kadamnasi. Unatuahidi nini? Hatutaki kuona mambo ya a few minutes later.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Cha kwanza napenda kuwashukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo niko mbele na kusema na ahadi kwa haki, kwa hakika Mwenyezi Mungu ananisikia na kuniona pia. Naahidi ya kuwa ana uhibbuka zawjati. Ana uhibbuka zawjati. Iko Ana uhibbuka zawjati kathiran jiddan, nitakupenda sana mke wangu kipenzi, kuanzia leo mpaka kiyama. Kwa hakika Allah atulinde, nakupenda sana.
Oh, wow.